Nitaenda kumfuata na nitamchukua ili twende kwenye mizimu, kwa sababu naona anaendesha kijiji tofauti na chifu waliotoka. Sasa bora ile swala nilipeleke kwenye mizimu, basi wao wataamua cha kufanya ni nini. Maana yule chifu aliyotoka kwamba aliacha mwanae na anatakiwa kile kiti akalie yeye mwanae. Sasa sijajua kwamba nani ambaye alimpa kiti hicho na yeye mpaka sasa hawa chifu kumiliki iko kijiji cha Ngota. Hilo swala niachie mimi.
Yalimo, mimi naona sisi tukala mtoli na nyama. Tule ndizi, nyama tutakuja tule baadaye. Wakati huu sio mzuri wa sisi kuchelewa sana hapa. Tuna majukumu kwa chifu. Naona tutakutana. Kidevu.
Bwana, wewe ndio unakutegemea. Sawa?
Sawa kijana.
Wewe ndio unakutegemea, mipango yote nataka tuweke sawa. Ili jambo liishe. Umenielewa?
Sawa kijana wangu, mimi nitatimiza ahadi yenu.
Haina shida.
Haitaanguka.
Mimi na wewe kesho tutaonana tena hapa.
Sawa kijana wangu.
Haina shida.
Haina shida.
Binti
Alisimamia hapa, tulisimamia hapa.
Chifu, huu kama ni unyayo wake.
Ni unyayo wake? Ngoja tuchukue unyayo wake, nifanye mambo yangu, nijue yuko wapi na ameelekea wapi. Sawa binti? Ni kweli walisimama hapa na tumemkosa. Sasa ngoja tujue wapi ameelekea. Sawa?
Sawa.
Ameelekea huku. Yaani leo mpaka tunamkamata. Kwangu kwa Madega hawezi kuchomoka. Tunaomba tuelekee huku mchanga wangu ulipoelekea. Twende.
Hivi vipi hawa watu bado mpaka sasa hivi hawajamleta mke wangu?
Watakuwa tayari mkuu.
Kama atakuwa yuko tayari, basi naomba ukanitie nimuone mke wangu.
Kamwene.
Kamwene. Binti, unajisikiaje kuishi kwenye himaya ya Chief Madega?
Najisikia raha.
Unajisikia raha? Kama unajisikia raha, kwa nini wakati wa kwanza nilivyokuwa na kubembeleza ulikuwa unakataa? Ona mtoto ulivyokuwa mzuri, mtoto safi kabisa, mtoto amependeza. Sasa wewe ndio mke wangu kuanzia sasa. Naomba unisikilize kila ninachosema. Kama utakuwa tofauti na mimi, basi ninachokufanya nitakunyonga mbele za hadhara wanakijiji. Taki masiala katika kijiji changu. Kuanzia sasa wewe ni mke wangu halali, na nitawatangazia wanakijiji wote wajue kwamba Chief Madega sasa ana malikia katika kijiji hiki.
Sawa.
Umeelewa?
Sawa, Chifu Madega.
We binti, siku ile nilikwambia kama utajaribu Au kikimtokea chochote kile mke wangu, basi na wewe nitakunyonga mbele ya hadhara wana kijiji. Umenielewa?
Nimekuelewa chifu wa himaya ya Ngota. Kama atajaribu kufanya chochote nitakujulisha.
Ninaomba sasa umchukue mke wangu, mwende aende akapumzike. Sawa?
Nimekuelewa chifu wa himaya ya Ngota.
Sasa kitu kilichobakia leo hii unatakiwa utume jeshi ili kwenda kumtafuta mtoto wa chifu wa mwanzo ili auawe kabisa, kwa sababu huyu mwanamke kama laiti akionana tena na chifu wa mwanzo watakuwa wamenyaribia mambo mengi.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Umenyelewa?
Nimekuelewa.
Kwa sasa tunaomba twende kule gerezani, twende tukalikagua gereza lile ili tujue mambo gani yanachoendelea mpaka saa hizi.
Twende, tangulia.
Kijana, mara ya kwanza niliitisha kikao katika kijiji hiki, nilitoa kanuni zote. Leo hii wewe unajifanya unashirikiana na mtoto wa chifu, wakati unafahamu kwamba chifu nilimuua kwa mikono yangu mwenyewe. Sasa ndio nitakuelekeza wapi njia ya kupita. Umeelewa? Wewe mume wako wakati anamfuatilia sana huyu, ukaona kwamba sisi tunawabembeleza na ni yenu kubwa nyinyi kuungana na mtoto wa chifu, mnataka kunipindua mimi Madega. Kidevu.
Ndio mkuu.
Hao wamenishika makalio. Sasa mimi ninawawashia moto. Umeona mwenzako alichomfanya? Nimemuunguza moto, nimemyayusha. Sasa wewe adhabu yako ninakupa adhabu nono kabisa. Kwenye hii dunia hajawahi kupata mtu hiyo zawadi.
Chifu. Samahani kidogo. Mimi najua utampa adhabu kali ya kumpoteza kabisa huyu kiumbe. Lakini kumbuka sisi wasimamizi wako na wafanyakazi wako tuna muda mrefu sana hatujafanya tendo la ndoa.
Kale hapa. Umalaya. Hebu tulia hapa. Binti, kwa sababu ulishirikiana na mume wako kunipindua mimi kwenye hii ufalume, sasa adhabu yako unaenda kubakwa mpaka unakufa. Kidevu. Kamateni huyu mkamshughulikie huko.
Samahani chifu.
Hakuna. Pelekeni huko. Yoyote ataenda tofauti na mimi, adhabu yake ndio hii.
Hivi jamani, mnauelewa kweli utawala wa Chifu Madega? Maana siku hizi simuelewi kabisa uchifu wetu.
Hata sisi wenyewe hata hatuuelewi. Hivi mnajua kama Agnes amebakwa na mume wake ameuawa?
Unaelewa leo? Manake Agnes amebakwa muda na bwana wake hata hajulikani alipopotelea.
Sasa jamani mwenzenu, pita pita yangu mguu mosi mguu pili, si nikamkuta mtoto wa chifu wa zamani.
Hivyo shogangu wewe ndio ulikataa wewe.
Leo umejionea mwenyewe kwa macho yako.
Nimejionea nakwambia, na kaniambia umeniona hapa, ole wako ukaseme. Nikamwambia he, si mnanijua mimi umbea wangu, yani kabisa nipoe. He, sio mimi labda.
Ila punguzaga umbele dangu, umbele mbaya, yule binadamu mwenzako.
Wewe nikatoka pale mguu mosi mguu pili mpaka kwa Chifu Madege. Nikafika pale nikamwelekeza nakwambia. Chifu Madege akaniambia, "He, kweli?" Nikamwambia ndio.
Tunakujua wewe ni chawa Chifu Madege na una roho mbaya kama alivyokuwa yeye. Chifu najua atamuua kabisa. Tena atamuua, tumuombe Mungu na malaika asimuone chifu.
Umuombe Mungu na malaika?
Ndio.
Umelogwa wewe?
Sio umelogwa, sio na roho mbaya kiasi hiko.
Bora afe tu. Mimi nakwambia hivi, yule chifu wangu nitampigania mpaka tutakufa wote.
Usimpigania kwa sababu una roho mbaya kama chifu yako.
Sawa.
Jamani, huku tumekuja kufanya kazi yetu, hatujaja kumsema mtu.
Sawa, si huyu hapa alikuwa analeta habari zake za mtoto wa chifu hapa, mtoto wa chifu wakati mimi nilishamwambia.
Mtoto wa chifu na wewe hata ihusiani mama, twende tukangoe miogo huko.
Twendeni.